Wakati wa maandamano ya Juni tarehe 25 zilijitokeza katika jiji la Nairobi zikiwa zimebeba maua kama njia ya kuwakumbuka wanao. Wakiwa kwenye msafara huo, familia hizo pamoja na wanaharakati wa haki za binadamu walidai haki kwa wapendwa wao. Aidha, familia hizo ziliwataka maafisa wa polisi kuwapa usalama wa kutosha huku wakieleza haki yao ya kidemokrasia.
Tarehe 25 mwezi Juni mwaka 2024 nchi iligubikwa na wingu la simanzi baada ya maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024-2025 yaliyoacha takriban vijana 60 bila uhai na wengine wakiwa na majeraha makuu. Na leo familia za watu walioathirika wakaandaa makumbusho ya kuwakumbuka wapendwa wao. Shughuli hiyo ikianza mzunguko wa Moi Avenue ambapo walifanya maombi na kisha wakaanza safari yao kuelekea ofisi ya Rais William Ruto. Shabaha yao ikiwa ni kuwasilisha ujumbe wa kutaka haki kwa wapendwa wao kufanyika.
Now we want to pray for the parents who lost their loved ones, that God will grant them peace.
Wanafamilia hao walivaa mavazi meusi, wengine wakiwa wamejifunga vitambaa vyeusi kichwani kama ishara ya huzuni na maombolezo. Walibeba mabango yaliyoandikwa majina waliopoteza maisha na kauli kama vile vijana si risasi, haki kwa waliouawa, kauli zingine ikiwa ni kumtaka Rais William Ruto kung'atuka mamlakani.
This is our weapon. This is our weapon and peace. This is our weapon. Our future is destroyed already. Our future is destroyed. We have no future. There is hope. He's shooting us. There is hope. He is shooting us. There is hope. Which other country are we going to?
Wakiwa wameambatana na viongozi wa mashirika ya kijamii, wanaharakati wa haki za kibinadamu na baadhi ya wanasiasa wa upinzani, waandamanaji walitembea kwa amani kupitia njia ya Kenyatta Avenue, kisha barabara ya Uhuru Highway hadi State House Road. Njiani walikuwa wakisoma majina ya waathiriwa huku wakipiga filimbi na kuimba nyimbo za maombolezo, huku pia zikiambatana na nyimbo za matumaini. Aidha, kwa wakati mmoja waandamanaji hao walilazimika kutafuta hifadhi kwenye jumba la Nation Center baada ya maafisa wa polisi kumwaga vitoa machozi miongoni mwa waandamanaji hao.
What we are saying, that's what we are, I mean, that's why we are joining this procession. We want the constitution to be respected. We want human life to have value. That's all.
Makumbusho hayo yalifanyika kukumbuka waliouawa mikononi mwa polisi mwaka jana. Maandamano hayo yanajiri huku mauaji mikononi mwa polisi yakionekana kuongezeka. Ya hivi punde yakiwa ni kijana muuzaji barakoa Boniface Kariuki. Stephen Masha, runinga.